Mada yangu leo ilikuwa nimepanga kuzungumzia man huwa rajulu daula, kiongozi ni nani anastahiki kuwa kiongozi. Unajua twenda tena katika kutafuta viongozi, au twaishi katika ulimwengu wa uongozi. Kiongozi ni nani? Rajulu daula, kiongozi wa sehemu yoyote, sawa ni nchi, sawa ni kaunti, sawa ni mji, sawa ni mtaa, sawa ni nyumba, sawa ni community, sawa ni katika kazi, muasasa, ni upi na ana sifa zipi? Huwa qaidun siyasiyun, ni kiongozi alobobea katika siasa. Neno la siasa ni neno maarufu, lakini taarifa ya siasa naweza kukwambia wengi waliomo kwenye siasa hawafai kuitwa wana siasa, hawaijui siasa. Labda wanajua siasa ya kuwa hawa watu ukitaka kuwashika waeke mashindano, waeke sherehe, siasa hiyo anayo, lakini hakikatu siasa, siasa ni vipi? Siasa ni nini? Malengo ya siasa ni yapi? Walioko kwenye siasa hawajui siasa. Au tuweza kumuita kiongozi ashakhsia amma, ni mtu ambaye ana personality in general, anakubalika katika nyanja tofauti tofauti, bariza, alodhihiri. Lakini sasa sikiliza hapa, yadau almaslahata alwataniyata alulya fawqa ay i'tibarin shakhsiya au hizbia, anaweka maslahi ya nchi, maslahi ya kaunti, maslahi ya mji, maslahi ya kampuni, maslahi ya jamii juu la kila mazingatio ya matakwa yake yeye ya kiubinafsi. Kaunti yangu yahitaji nini? Alafu sub county yahitaji nini? Mtaa wangu wahitaji nini? Kampuni yangu yahitaji nini? Hata kama mimi sitofaidika, lakini naweka maslahi. Msikiti wangu wahitaji nini? Siangalie mimi napata mshahara, lakini watu hawafaidiki chochote na imamu kama wewe. Usiangalie wewe umechaguliwa ndio trustee, watu wafaidika na nini na utrustee wako? Sio wewe wafaidika na. Kama misikiti mingi wasimamiao wao hufaidika na ile misikiti, lakini misikiti haifaidiki kutokamana na yeye. Au hizbia. Maslahi ya watu ni muhimu kuliko chama. Chama changu chataka hivi, je, ikiwa watu si faida kwa wao hichi kitakacho chama? Sasa kiongozi ni yule haangalii chama chataka nini, anaangalia watu wataka nini, nchi yataka nini, miji yataka nini. Au fiawia, fia pote maalumu. Hii ni grupu yangu bwana, hawa ndio wale walikunisapoti, hawa ni wanaita, hawa ni vichuzi wangu, hawa sijui kadhaa kadhaa kadhaa, hawa walisimama na mimi. Maslahi ya jamii ni muhimu kuliko maslahi ya individual. Wayamalu, na kazi yake siku zote anafanya ala binai mustakbali biladi wastiqrariha. Yeye kazi yake siku zote ni kuona kama ni msimamizi wa msikiti, msikiti unaendelea na mambo ya kimsikiti vizuri, kuna peace of mind. Kama ni kampuni, kama ni shirika yoyote, kama ni jamii yoyote, kama ni mji wowote, kama ni mtaa wowote, kama ni nchi, kama ni kaunti, anaangalia namna gani mambo yatakwenda vizuri ala mada albaidi. Na yeye haangalii kwa hii period niliyokuwa mimi, nataka niache Jambo ambalo kwamba nikiondoka watu watanikumbuka nalo, sio nafanya kwa hichi kipindi mimi niko. Kukija uchaguzi mwingine shauri yao hata yakarbatike. Mimi natengeneza mtengenezo ambao kwamba kama alivyouata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuachilie mbali ule utumi, lakini alikuja na siasa bora mpaka leo kila mmoja aona raha kusema haya ndiyo aliyoyaacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na hakuna kiongozi leo yoyote katika nyanja yoyote atamsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile nyanja yake namna gani alifaulu, ila na yeye atafaulu. Na hakuna kiongozi yoyote anayeacha kumwangalia Mtume ila utamkuta lazima afeli. Haiwezekani kiongozi Muislamu amsome Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu apawe nafasi ya kuongoza alafu afeli. Utakuta sababu kubwa ya msingi amekhalifu manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kiongozi kama huyu hutofautiana na kiongozi asiasi at-taklidi. Kuna wanasiasa wa kujipa majina, ule uongozi hauko kwake yeye, ni jina la uongozi liko kwake yeye. Fil jauhari, mwenyewe ukimwona hana, yani ukimwangalia wewe ukimtazama hana uongozi katika matendo yake, hana uongozi katika maelezo yake. Wal hadaf, na malengo, hana malengo ya uongozi. Utajua tu huyo aliingia ana njaa, aliingia apenda sifa, aliingia ajitajirishe. Lakini kama kiongozi hana sifa. Soma wewe viongozi waliofaulu kina Umar bin Abdul Aziz, mtu aweza ende mpaka akakopeshe, na yeye ni kiongozi wa Waislamu wote ulimwenguni, enda kukopesha kwa ajili ya kuwanunulia watoto wake nguo. Utampata kiongozi namna hiyo? Kwa nini? Kwa sababu yeye hakuingia apate utajiri, ameingia apate uadilifu. Wayumkinu tawdihu alfarqu bainahuma katali, nikitaka kukuwekea wazi naweza kukuwekea tofauti ya kiongozi mwenye uongozi na kiongozi anayejipa jina la uongozi katika masala haya. Alhamul asma, hamu iliyokuwa first priority kwake yeye, hamu kubwa ni ipi ya rajulu daula? Ni aweke mambo. Si muhimu yajulikane yale mambo kuwa ni yeye aliyoyaweka, lakini mambo yamewekwa. Kiongozi wa uhakika si lazima kuambiwe hili limefanywa na fulani, hii bridge aliyoifa, lakini kuna bridge, kuna barabara, umeme unapatikana, amani imepatikana. Aweke jambo ambalo kwamba lilikuwa lahitajika bila ya kujulikana kuwa lile jambo aloliweka ni nani? Ni yeye. Nakumbuka nilipokwenda South Africa nimeona haya mahitaji ya kupita magari kwa juu, flyover. Nikauliza haya ma flyover mbona hayana majina? Sema watamaliza majina ya Ahlul Badri ya tele. Huku kwetu mtu akijenga flyover ataka kulipa jina lake. Wewe jenga tu watu wapate usahali katika kusafiri, si muhimu ujulikane alojenga ni nani. Wewe ukitia barabara wataka barabara itwe jina lako, ukifanya hili wataka hili itwe jina lako, ngoja na kaburi pia utaliita jina lako. Mbona utegeze na kibao kanena na kaburi pia muniite jina langu? Yabni daulatan wa muassasat tabqa biduni, anajenga vituo ambavyo vahitajika kwa jamii vibakie hata kama yeye hako. Leo ukienda Oman unaambiwa Kabusi amefanya hichi, Kabusi amefanya hichi, Kabusi amefanya hichi, Kabusi amefanya hichi, kila mahala upitapo waoneshwa. Lakini haya ndio kwetu. Ukiuliza rais wa kwanza alifanya kipi, hukijui. Pengine kinyume, alitukua shamba hili, akatukua shamba hili, akatukua ardhi huku, akatukua huku. Ndio athari inayobakia. Baadhi ya nchi viongozi huwa namna hiyo, akisha kuondoka uambiwa alinyakua hapa, akanyakua hapa, lakini aliweka hili na hili na hili, hakuna. Ama siasi, ama ule mwanasiasa Ambaye hajui siasa, fikra yake siku zote yufakiru fil makasibi shakhsia, mimi nitapata nini? Nilikuwa na keti Mshomoroni na mimi nganketi Nyali na mimi nganketi wapi? Anafikiria vipi nitahama kwenye maisha haya duni niende kwenye maisha yaliokuwa bora. Nilikuwa nikikodisha, sasa nina nyumba yangu. Yeye wajifikiria yeye tu, au fikra yake 2027 nitakuwemo kwenye ballot, sitokuwemo. Wewe badala ya kutufikiria sisi hujifikiria yeye. Na ndio ukaona wewe Kenya kuanzia tumalize uchaguzi watu piga debe 2027. Si utufanyie mwanzo 2027 mambo yako yatatuambia sisi kwamba wewe wafaa kuendelea au ni nadira hawa viongozi walioko wakwambie bwana, mimi sina haja kupiga debe, mambo yangu yenyewe yatajipigia subutu, na atoke mmoja tu. Challenge hiyo. Kiongozi wa uhakika utazamo wake kwa nchi kwamba yeye pia ni milki ya nchi, yeye amemilikiwa na nchi. Kwa hiyo ni muhimu kumfanyia ule alomiliki kitu, kinyume na mwanasiasa aona hii kaunti yake afanya atakavyo yeye. Kawaida wewe ukiwa umeandikwa kazi mahala, utakuwa una hamu ufanye kazi itakiwavyo, ile ule mtu ule tajiri yako afanye nini, akubakishe. Lakini wewe ingie kazini kama wewe ndio bosi, waja time utakayo, wafanya utakalo wewe, bosi lazima atakufanya nini? Atakufuta kazi. Sasa kiongozi wa uhakika anaona yeye ni mwajiriwa wa nchi, ni lazima ifanyie nchi mambo ile ile nchi ibaki kumkubali. Lakini kiongozi ambaye hana uongozi anaona yeye ile nchi ni yake yeye, atafanya atakavyo yeye. Na ndipo pale ikifika ile miaka yake 10 hana uwalishi hata mmoja apewao, kwa sababu tulikikutambua ni ulipokuwa na power. Sasa huna power na sisi hatukuelewi, nchi imekutupa kwa sababu hukuifanyia nchi kitu. Maamuzi tofauti ya mwanasiasa na kiongozi. Kiongozi maamuzi yake huchukua maamuzi ambayo kwamba sahaba wa jaria, ni uzito kuweza kutukua, lakini lazima nichukue maamuzi haya kwa sababu yahitajika haya maamuzi, hata kama watu hawatoridhia. Mathalan, leo utakuta watu piga watu mapanga, kiongozi enda akawatetea ili kuwatoe maamuzi serikali, anaipiga mtu panga na yapigwe rasasi. Ni magumu, lakini hata kuridhisha nini? Nikisema hivi, familia wale wapigaji mapanga hawatoni voti, lakini na wapigwa mapanga nao wamalizika. Kwa nini mtu auwe alafu abakishwe? Sasa muona kiongozi wa uhakika anachukua maamuzi hata kama ni mazito, lakini anajua maamuzi haya yataleta maslahi kwa nani? Kwa jamii. Hii ni ardhi ni ya kwetu. Nyinyi mwataka kuweka kampuni hapa, mwanzo lazima watu wa hapa wafaidike, bila hayo hakuna. Lazima wawe na maamuzi. Ama siasa, ye angalia watu wataka nini, hata kama ni baya. Mimi nitakuwaridhisha. Kwa nini? Nataka kura zao, hata kama lile jambo ni baya. Watu wataomba waomba tulete mwimbaji fulani kutoka Tanzania, tawaletea, si mwataka? Lakini pesa zateketea. Yule akiondoka acha umaskini hapa. Watu wametaka taka utuwekee culture, utuletee waimbaji, sijui utuletee na wapuzi kina fulani na wasokuwa na maana kina fulani. Ni pesa zile zetu sisi za angamia. Amadamu wataka wate ni waridhishe. Tukimaliza lile, kila mmoja kuna kitu na hana tawa, senti zimeteketea. Unaona tofauti? Sisi hatuko katika wakati wa kutaka starehe. Kuna hospitali yahitaji ya matibabu, mimi sina, sitaki culture. Hii miaka yangu niloingia hakuna culture, hakuna sijui sherehe gani, sijui sherehe gani. Nyuya kila mmoja asherekee nyumbani. Senti zile zinaotumika, waache kujengwa maskuli, waache kujengwa mabarabara, waache kujengwa mahospitali, waache miundombinu, waache kuletwe maji, watu wawe na maji na wao waishi kama binadamu. Huyu ndio kiongozi.
Lakini mwanasiasa, mwataka nini? Tumetamani kwenda kula ngoma wapi? Tawaletea. Eteni mwimbaji, tawaletea. Eteni mwimbaji. Nini? Kwa sababu yeye haangalii maslahi ambayo yatadumu ayabakishe kwa jamii. Al-uslub, uslubu wa kutangamana na watu. Tofauti ya mwanasiasa na kiongozi. Rajulu daula yattasimu bilhikma, siku zote hikma, apenda ushauri, apenda kuangalia, kusoma kwa wenzake. Kwa nini hawa wakafaulu? Kwa nini sisi bado hatuendelee mbele? Kwa nini sisi siku zote tuko nyuma? Warazana na utulivu, hachukui mambo haraka haraka. Wa wudhuhul mawaqif, mambo yake yako transparent, wazi wazi, unajua hili hapa kwahitajika kutumika kadhaa, ni hizi zimetumika wazi wazi, hana haja ya kuambia tupe hisabu. Kila kitu mawaqifu yake yako wazi. Baina masiasi, mwanasiasa yurawighu, kazi yake ni kudanganya tu. Tulihitaji kufanya hivi, tumehitaji kufanya hivi, huoni kilofanyika. Waarabu wanamsemo ja'ja'atan wala aratihna, wasikia mtambo tu gurr, unga unaosagwa wapi huoni. Unasikia mashini tu inasaga, unasikia mashini ya maji, lakini maji yanayopandishwa yako hayatoki. Ndio tofauti ya kiongozi na mwanasiasa. Ahadi nyingi ziwapi? Hakuna hata moja. Tena kuna mambo huwaelezea nyinyi wenyewe kwa hamu ya jui. Unajua sisi Coast pwani hapa hatuna university, tunataka tulete university zetu. Ziwapi? Lakini kiongozi hasemi, mtaona mara kumbe kuna university hapa imejengwa. Mawaqif biikhtisarin, nikimalizia, rajulu daula laisa mujarrad mansab, kiongozi si jina, si cheo, ni utendakazi. Uongozi ni utendakazi. Wewe usitwambie mimi ni kiongozi, wewe tufanyie, tutajua wewe ndiye nani kiongozi. Baina mwanasiasa kusema mimi bwana si nimechaguliwa, twajua umechaguliwa, sisi hatutaki kujua wewe umefanya nini, sisi tunataka kujua wewe umetufanyia nini, that all.